Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
It's a favor. It's not dark as you're seeing.
Ni kibali. Ni kibali.
What should I do?
Nifanye nini?
What should I do? What should I do?
Nifanye nini? Nifanye nini?
If maybe we used to have something, we could not be in this situation.
Tusingekuwa kwenye hali hii.
You know what I'm saying? You understand?
Umeelewa ninachosema eh?
Yes.
Yeah?
Nasikia.
Because the challenge
Sababu changamoto
gets you when you don't have any place to depend for.
imekuta wakati huna mahali popote pa kutegemea.
Yeah?
Ni kweli.
Ni kweli?
Ndio.
So now it was just late. It was something that you ignore because there was a meeting those days, you and your wife.
Kuna kitu ambacho likipuuza kwa sababu kulikuwa na kikao siku za nyuma zilizopita, wewe na mke wako,
You and your wife about having something out of the work that you are working.
kuhusiana na kuwa na kitu fulani nje ya kazi unayoifanya.
Do you remember you?
Ndio.
Eh?
Unakumbuka?
What do you remember?
Unakumbuka nini?
Tulikuwa tunatamani kufanya kitu kingine nje ya kazi muda mrefu sana. Tulikuwa tuna discuss.
So what happened now?
Kwa nini kimetokea sasa?
Hatukufanikiwa kufanya hicho kitu and then kazi ikawa imeisha.
Eh?
Kazi ikawa imeisha na hatujafanya hilo.
Okay, it's not over. It's not over.
Haijaisha.
It's just journey.
Ni safari tu.
What I'm seeing, the favor of God.
Nachoona kibali cha Mungu.
You don't need too much prayer.
Hauhitaji maombi sana.
No.
Hapana.
Trust in what God gives. So don't allow your heart to be broken.
Amini katika anachosema Mungu. Usiruhusu moyo wako kuvunjika.
Trust in what God He spoke to you.
Amini alichosema nawe Mungu.
Your future. Now God is going to open another future.
Sasa Mungu anaenda kuifunua hatima nyingine.
So this another chapter
Kwa hiyo ukurasa huu mwingine utakufanya
will make you to be very strong and careful.
uwe imara na makini sana.
And very careful.
Na kuwa makini sana.
Don't search more for help
Usitafute msaada sana.
because you are giving money, some people you are working.
Maana kuna watu walikuwa wanawapa fedha walipokuwa wanafanya kazi,
But they are no longer with you.
Ndio, nilikuwa nasaidia. Yes, nilikuwa nasaidia watu wengi.
lakini hawapo na wewe tena.
Eh?
Nilikuwa nasaidia watu wengi.
Many people.
Ndio.
Yes, because I'm seeing your hands like this.
Kwa sababu naona mkono wako ukitoa namna hii.
And your wife,
Na mke wako
she dreamed something.
kuna ndoto aliiota.
And this dreaming, it was helping the needs.
Na hii ndoto ilikuwa ni kuwasaidia wahitaji.
Yes, even yesterday someone phoned me. He wants us to pay the school fees. But I tried to tell him, mimi sina hela, sasa nikampasia huyo mtu namba yake, so sababu mimi sina. So that is my heart.
So God knows your heart.
Mungu anaujua moyo wako.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
Because your money
Fedha zako
was for it.
zilikuwa kwa ajili ya hilo.
The man that God will bless you,
Mungu, fedha ambazo Mungu atakubariki, ameuona moyo wako.
God he saw your heart. But you see now your friend there.
Ona rafiki zako sasa.
Other they don't pick your phone.
Wengine hata wapokei tena simu yako.
Ndio.
Hmm?
Ndio, kuna wengine walikuwa marafiki zangu wako Arusha na niliwaachia vitu vyangu wakati nimehamia hapa Dar es Salaam, lakini nampigia simu hapokei kabisa. Hapokei simu zangu.
Do you get it?
Umeona sasa?
But God is your strength.
Lakini Mungu ni nguvu zako.
He will never leave you alone.
Kamwe hatakuacha.
Be happy.
Amina.
Hatakuacha.
Well,
Na mimi hilo ombi mke wangu alikuwa ameniambia, unajua nilikuwa kama na hofu fulani, naona pesa zipo lakini natoa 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 lakini hazirudi. Kwa hiyo mke wangu akawa ameniambia kuna mtoto alikuwa anamlipia ile school fees huko Arusha. Kwa hiyo akawa ameniambia kesho wanaanza shule. Sasa wakati ananieleza nasema sasa hii pesa mimi tu ni kutoa toa toa. Kwa hiyo kesho itabidi nitumie hiyo pesa ya school fees ya huyo mtoto.
don't worry.
Usiogope.
God, He will bless you and your husband.
Mungu atakubariki wewe na mume wako.
Amen.
Because
Kwa sababu
Amina.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.